Na kuomba simame juu tusome neno la Bwana. Biblia inasema hivi, kama umepata twende pamoja. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na mfalme wa watu wasiotaka kukutumikia watangamia, nam mataifa hayo wataribikiwa kabisa. Jina lake libarikiwe sana. Mstari wa 11 hapa napapenda, anasema kwa maana kila taifa na ufalme wa watu, sema falme za watu, sema falme za watu, falme za kichawi, falme za kiganga, falme za kishirikina, falme za mizimu, falme za majini zitanitumikia. Oh, mbona hujasema vizuri? Sema zitanitumikia. Hujasema vizuri. Sema zitanitumikia. Falme za watu zitanitumikia. Biblia inasema wasiotaka kukutumikia watangamizwa, watangamia. Wale wasiopenda kukutumikia ndani ya mwaka huu 2024, wanayokataa kutii unachokisema, waangamivu uko katika kambi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anasema wale watakayokubali kukutumikia manake wataishi. Kama kuna watu watakataa, basi waangamizi uko pamoja nao, na mataifa hayo wataribikiwa kabisa. Mungu abariki neno lake. Hesabu 28 mstari wa 11. Biblia inasema tena, katika mianzo ya miezi yenu mtamsogezea Bwana sadaka ya kuteketezwa, nayo ni ng'ombe waume wadogo wawili na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7. Mtu mmoja anasema amen. Baba, asante kwa ajili ya neno lako katika damu ya Yesu, amen. Kaa. Naomba wote mlio nyuma msogee mbele. Tusianze kuwapata watu wanayokuja nyuma waanze kupita mbele. Na wote waliokaa upande huo ambao hawaonekani wote, ikalie huko. Ikalieni hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo. Safi. Sawa. Sawa sawa. Safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu ni utakaso wa malango. Utakaso wa malango. Unaweza ukawa unatembea katika ulimwengu wa mwili, lakini haujui kama katika ulimwengu wa roho maisha yako ni rohoni, si mwilini. Maisha yako ni roho, si mwili. Na katika ulimwengu wa roho kuna malango. Kuna watu muda mwingine unaweza kuwaka wanaota, anakwambia nimeota nikienda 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 nikifika mahali watu wengine wanavuka, watu wengine wanavuka maji. Kuna watu waliovuka maji, kuna watu waliovuka mto. Nikaona watu wengine wamevuka daraja, lakini mimi nikashindwa kuvuka. Maana yake ingawa haukona mlango, katika ulimwengu wa roho Mungu anakueleza hivi, kuna mahali ulipozuiliwa. Manake lile kivuko kile ni lango.
Lakini wewe umeshindwa kuvuka, manake umezuiliwa. Watu wengine wamejitahidi, uliona mlikuwa watatu mnaogelea, wawili wamevuka upande, lakini wewe umejitahidi kuvuka ukaamka kwa ndoto yako. Umejitahidi lakini ukaamka kwa ndoto yako. Maana yake kuna malango yaliyofunga kwa ajili ya maisha yako. Unajiona kabisa unakimbia, unafika kwenye basi, mko watu watatu, lakini unaona unafika kwenye basi watu wawili wanaingia, wewe ukitaka kuingia wanakufungia mlango, basi inaondoka. Maana yake malango ya maisha yako yamefungwa. Umeona watu kabisa mnataka kuingia nyumbani, mko hata 7, 6 wanaingia, wewe unataka kuingia, wanafunga mlango. Unaanza kujiuliza kwa ndoto yako, hii jambo ni jambo gani? Kwa nini nazuiliwa? Biblia hapo inakueleza, ndoto yako inakupa picha ya kwamba maisha yako yamefungiwa, kuna malango ambayo hayapo wazi kwa ajili ya maisha yako. Na kama lango limefunga, wanangu, hawezi ukafanikiwa. Nilete mfano. Kila mmoja hapa ana nyumba. Kila mmoja wetu hapa anajua ya kwamba mahali pekee anaweza akapita ni kwenye lango. Ukifika ukakuta funguo ya nyumbani kwako haipo, imepotea, haijalishi umeiangusha au kuna mtu amefunga mlango ameondoka, nafsi yako inaumia. Kwa nini nafsi yako inaumia? Kwa sababu una uhakika ya kwamba nitabaki nje, lakini nia yangu ni ya kuingia ndani. Kuna watu wenye nia ya kufanikiwa, lakini malango yalifunga. Lakini katika mwaka huu 2024 hakuna lango litakayofunga kwa ajili ya maisha yako. Hakuna lango la uchumi litafunga kwa ajili ya maisha yako. Hakuna lango la kazi litafunga kwa ajili ya maisha yako. Hakuna lango la biashara litafunga kwa ajili ya maisha yako. Hakuna lango la ajira litafunga kwa ajili ya maisha yako. Kila lango likawe wazi. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Sema amina vizuri kwa damu ya Yesu. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Hata kama Mungu anataka kutenda miujiza yake, anapitishia pia kwenye malango. Ndio maana katika Isaya 60 mstari wa 11 12 anasema malango yako yatakuwa wazi daima, nao utajiri wa mataifa utaingia. Kwa nini Mungu asiseme mimi ni Mungu ambaye nitakayopitisha vitu hivi sehemu nyingine? Anasema hapana, malango ya maisha yako yatakuwa wazi. Malango yakiwa wazi, baraka za Mungu zinakusogelea. Malango yakiwa wazi, mafanikio ya Mungu yanakusogelea. Sasa nimekwambia malango yote tunayoyaona ambayo tunayoyaombea ndani ya siku hizi 12, maana yake ni miezi 12. Kwa kila mwezi ni lango kwa ajili ya maisha yako. Unajua kuna watu wale wenye desturi ya kwamba nikifika mwezi wa 7 huwa naumwa, nikifika mwezi wa 3 huwa naumwa. Mtu anaweza akafanya kazi au akajua kwamba kuna miezi fulani ambayo ndio napataka hela na kuna miezi mingine sipataki hela. Manake kuna malango yamefunga kwa ajili ya maisha yako kwenye mwezi fulani, na kuna miezi mingine malango yamefunguka. Sasa kile Mungu anachosema katika Isaya 60 anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Maana yake Januari iwe wazi kwa ajili ya maisha yako, Februari iwe wazi kwa ajili ya maisha yako, March iwe wazi, Aprili, Mei, June, yote iwe wazi kwa ajili ya maisha yako. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanikiwa na utajiri kuingia katika maisha yako inahitaji malango yawe wazi katika maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Malango ni lazima yawe wazi. Ni lazima kabisa umiliki lango la watesi wako. Ndio maana hata Mungu anamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 22, anamwambia kwa sababu umenipa mtoto wako na haukunizuia kunipa Isaka mwanao, anasema uzao wako utamiliki malango ya maadui zao. Maana yake kuna nguvu ya kumiliki malango ya maadui zako. Kuna uwezo wa kumiliki malango ya maadui zako. Na unaweza ukamiliki lango la mwezi wa pili na maadui zako washindwe kufanikiwa kabisa. Wakajaribu kuweka mitego na wakashindwa.
Kwa sababu lile lango wewe ndo unalo. Maanake wewe ndo unaamua vitu gani vitakavyopita na vitu gani havitapita. Kumiliki lango maana yake nini? Nilete mfano kwenye nyumba yako. Hivyo ukisimama kweli, unaweza ukaruhusu kabisa nyoka ingie kwenye nyumba yako? Ukiwa kwenye mlango wako utaruhusu nyoka ingie kwenye nyumba yako? Nyoka akija utafunga haraka nyumba yako. Kwa nini utafunga lango? Kwa sababu unajua kinachotaka kuingia katika nyumba hiki ni kitu hatarishi kitakachoharibu maisha yako. Sasa Biblia inaposema utamiliki malango ya maadui zako, maana yake ni kwamba mali ambapo maadui zako walikuwa wanaamua kwa ajili ya maisha yako, wakisema ya kwamba mtu fulani anakufa na anakufa, wewe utasimama katika hiyo lango. Katika mauti yakinuka kwa ajili ya maisha yako utayazuia. Ukisema hakuna mauti, hakuna mauti. Hakuna msiba, hakuna msiba. Hakuna njaa, hakuna njaa. Hakuna kuharibikiwa, hakuna kuharibikiwa. Hakuna kufa, hakuna kufa. Ndicho Mungu anachotaka. Mungu akupe uwezo huu jioni ya leo ya wewe kumiliki malango yako yote. Oh, sema amina katika jina la Yesu Kristo. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Sema ni mwaka wangu wa kumiliki. Sema vizuri, ni mwaka wangu wa kumiliki. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukapiga hatua kama hakuna malango. Vita tulivyo navyo rohoni ni vita vya malango. Vita tulivyo navyo kwa mwaka, vita tulivyo navyo kila muda ni vita vya malango. Anayomiliki malango ndiye anayofanikiwa. Amilikaye malango ndiye anayofanikiwa. Kwa nini waasi waingie Tanzania? Kwa sababu jeshi la Tanzania limedhibiti vizuri lango. Limelidhibiti vizuri. Ndio maana wanajaribu, wanashindwa kupita kwa sababu jeshi limedhibiti vizuri malango. Kwa hiyo ili wewe kushinda vita, unahitaji uwe na uwezo wa kulinda lango lako. Unahitaji uwe na mamlaka ya kuamurisha kitu gani kitakachopita, ni kitu gani ambacho hakiwezi kikapita ndani ya mwaka 2024. Hivi vyote ni maamuzi yako. Unaweza ukaamua au watu wengine wanaweza wakakuamulia. Narudia tena. Unaweza ukaamua au watu wengine wanaweza wakakuamulia. Watu wanaweza wakakuamulia kabisa na miaka ikazidi kwenda kabisa. Kwa sababu wamefunga lango, wanalidhibiti lile lango, wanalimiliki lile lango na wakaamua juu ya maisha yako, na ukaishi kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo watu wengine wakiamua juu ya maisha yako, wakati vitu vizuri vitasogea, haviwezi vikaingia kwako. Kwa sababu gani? Kuna watu wanayomiliki lango lako. Ninakataa kabisa watu wasimiliki lango lako. Mtu asimiliki lango lako. Iwe ni Januari wala Februari, pasiwe mtu akumiliki lango lako. Mtu mmoja anasema amen. Kama tulivyoomba jana kabisa kwamba Kristo ndio lango letu la mwaka na tukalimiliki lango la mwaka, ninakataa pia kwamba lango la pili ambayo ni mwezi wa pili lisimilikiwe na mtu yoyote. Umiliki wewe. Mtu mmoja anasema amina. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nataka niwape kaushuhuda kadogo. Kuna dada mmoja mlikuwepo siku moja, nimemwita hapa mbele nikamwombea, nikamwambia ninakupa malango ya Canada. Wangapi wanakumbuka yule dada nilimwombea hapa asubuhi? Mnamkumbuka? Nilimwambia kama watu watasafiri, lango la Canada likifunguka mwezi wa 11 utaenda. Likifunguka mwezi wa 12 utaenda. Nakupa lile lango, nalifungua lango. Unaelewa? Sasa tarehe tuliyofanya ile ibada ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 10. Tulipofika tarehe 20 mwezi wa 11, watu wa ubalozi wa Canada ulikuwa umeshawatumia taarifa mapema ya kwamba waende wakamalizie vitu vidogo kwa ajili ya wao kuondoka. Lakini walikuwa hawaangalii. Wamekuja kuangalia mwezi wa 12 tarehe 3. Anapo tarehe 13. Yes. Anapoangalia mume wake ndo ameangalia akasema, hey, tumetumiwa tayari email tangu tarehe 20 mwezi wa 11. Kumbe sisi ndo tumechelewa. Aliponipigia simu nikamwambia kwa sababu mlikuwa hamuko makini kwa kile nilichokiongea. Unajua, sijajua kama watu wanaelewaje. Mamlaka Kristo ameweka katika mikono hii. Kristo ameweka katika mikono hii. Mtu mmoja anasema amen. Akaniambia, kaka, mume wangu tayari ameanza maandalizi. Kwa hiyo muda sio mrefu, kama si tarehe 31 basi tarehe 10 Januari watakuwa wamesafiri. Lakini kumbuka, ni baada ya miaka 5 wanenda hawawapi, wanenda wamepeleka watu wengine wanasafiri tu, watu wengine wanasafiri tu, watu wengine wanasafiri tu, lakini wao wamesimamishwa tu. Wengine wanasafiri, wengine wanasafiri, lakini wao wamesimamishwa. Ilibidi mtu mwenye uwezo wa kumiliki malango ya watesi wao ili kumiliki na kuwapitisha. Nami natangaza katika jina la Yesu. Sijaongea na mtu hapa, acha niongee upande huu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya kwamba wote waliokuwa wanasimama katika malango yako, acha neema ya Bwana iambatane na wewe, wapigwe kwa jina la Yesu. Wachie lango la ndoa yako, wachie lango la ndoa yako, wachie lango kabisa. Mtu mmoja anasema amina. Sema waachie kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia tena kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 5 wanatafuta visa, iko wapi? Iko wapi? Wanawakatalia, wanawakatalia, wanawakatalia. Lakini kulikuwa ni kitu gani? Kuna watu waliokuwa wakizuia. Kuna watu waliokuwa wakizuia ili kwamba wasivuke, ili kwamba wasiende mbele, ili kwamba wasisonge mbele. Jioni ya leo nipo hapa, tutaomba leo kusudi yoyote aliyokuwa amesimama katika lango la hatua yako ndani ya mwaka huu unayoanza ni hatua ndani ya hatua. Nasema ni hatua ndani ya hatua, ni hatua ndani ya hatua, kufaulu juu ya kufaulu, kuendelea juu ya kuendelea. Hakuna kushuka katika jina la Yesu Kristo. Nasema hakutakuwa kushuka katika jina la Yesu. Hakuna kushuka katika jina la Yesu, ila kutakuwa ongezeko katika damu ya mwana kondoo. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Natangaza ongezeko katika maisha yako. Natangaza ongezeko katika maisha yako. Hawatamiliki malango yako kwa watesi wako. Wakimiliki malango watakuamulia wewe. Wakimiliki malango watakuamulia wewe. Unajua lango liko mfano kama wa bandari. Unajua pale bandari kuna vitu vingine vimeingia ila wanavizuia tu visiingie mjini. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani kuna vitu vimeingia kabisa, lakini wakasema tu hii container ya huyu dada haitapita. Mtu anakuambia, jamani, nina makaratasi yote, nina kila kitu, nina haki jamani. Wanakuambia wewe tulia, tulia kwanza. Watu wengine wachukue, wewe hebu tulia, tulia. Wanakuchelewesha. Manake lango limefunga rohoni. Maana yake nini? Mungu yani shetani anamuinua tu mtu mmoja tu, anachukia tu container yako. Anachukia, yani mtu mmoja anaweza akainuka tu, akachukia tu biashara yako na karibu kila kitu kabisa. Ndivyo ambavyo shetani anavyotenda kazi. Sasa wewe utakapoinuka jioni ya leo kwa ajili ya kusimamia malango yako, nakwambia chochote kitakachokuja chema kitaingia kwako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Nini? Nani anataka wewe? Unataka kumpa nani ndoo? Huyu hapana, muda huu bado. Huyu bado. Tulia, tulia, tulia kwanza. Atulie, tulia kwanza. Ndio mtu bado kila siku akiota yeye tu. Anaota, ana uhakika kabisa nitaolewa muda sio mrefu. Ana uhakika, mbona napata, naona hela kwa ndoto kila siku napewa hela. Lakini jamani, nikipewa kuna watu wananinyang'anya. Na wakimnyang'anya hela kuna dili inampotea. Wakimnyang'anya pesa dili inapotea. Wakimnyang'anya makaratasi watu wengine wanachukuliwa kazini, yeye hajachukuliwa. Kuna mtu anayeamua katika lile lango la kazi. Maana kuna mtu anayeamua. Kumbe kumbuka, Yawezekana kazi yako au mafanikio yako ni mwezi wa kwanza. Kama sasa uko makini kupambana na mwezi wa kwanza, maana yake ukipita mwezi wa kwanza hautaishi katika baraka yako. Hicho kitu lazima unielewe vizuri. Narudia vizuri. Lango la hatua yako linaweza likawa ni Januari. Ndio lango la mafanikio ya maisha yako. Sasa kama uko makini kumiliki hiyo lango moja kwa moja, utapoteza kabisa. Unapoteza kabisa kabisa kabisa. Yaani unapoteza kabisa. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo unajua kuja kuingia mwezi wa pili, kumbe mwezi wa kwanza ndio uliokuwa hatua ya mafanikio yako, lakini ulipita. Hasa baadaye unaanza kuona unapambana vitu vingi, unajitahidi, kumbe mwezi wako wa hatua ulipita. Lakini ninachokiomba Bwana ni kwamba hakuna mwezi wa hatua wa mwanangu yoyote utakaopita katika 2022, 24 katika jina la Yesu. 2024 nasema mwezi wa mafanikio hautakupita katika jina la Yesu. Nasema hautakupita katika jina la Yesu. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina nzuri katika jina la Yesu Kristo. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Sema malango yangu yatakuwa wazi. Sema vizuri, malango yangu yatakuwa wazi. Isaya 60, Mungu anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Watu wa mataifa wataleta utajiri. Unatafuta utajiri, walio na utajiri ni watu wa mataifa. Unataka utajiri, walio na utajiri ni watu wa mataifa. Babako yule ambaye ni mganga, hata kama mjomba yako ni mganga Freemason, yule yule ni mtu wa mataifa, utajiri wake ni wa kwako. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa, watu wa mataifa hawamjui Mungu. Kwa hiyo wewe waweza ukaumia ukawa na wasiwasi kabisa kuanzia leo. Kama kwenye ukoo, familia, kuna watu wakitumia uchawi kwa ajili ya kutajirika, wale watu utajiri ule sio wa kwao, ni wa kwako wewe. Unajua kwa sababu gani? Malango yako yakiwa wazi, wao watavutiwa kuja kukupa wewe, ndio watapata amani. Ndicho Mungu anachosema. Angalia, wanasema Sulemani alikuwa na utajiri mwingi sana, lakini nikwambie kitu. Utajiri wote wa Sulemani, Sulemani kabla hajaanza kufanya biashara, kwanza Sulemani alianza, watu wengine, wafalme wengine walikuwa wanakuja kuwake kabisa na kumupa hizo zawadi. Yaani watu wanasema, tumesikiliza Sulemani namna alivyotatua jambo moja mbili tatu, tumekuja tu tukuone tukupe zawadi hizi, tumekuja tu tukuone tukupe zawadi hizi. Kwa nini Malkia wa Sheba anatajwa katika Biblia? Alikuja kwa sababu gani? Si kwa sababu Suleiman alikuwa mzuri, hapana. Biblia inasema yule mwanamke aliposikia ya kwamba Sulemani amejibu, ametatua matatizo mengi kwa akili na hekima ya Mungu wake, akachukua dhahabu, manemane, vitu vyote vya samani, akasema naenda kumwona Sulemani ili nimjaribu katika hekima yake. Kilichovuta utajiri wa mataifa kwenda Israeli si kwa sababu tu Suleiman alikuwa naomba, kwa sababu malango ya Israeli yalikuwa wazi, watu walikuwa wanaleta kwa ajili yao. Kwa hiyo wao walikuwa wanaabudu miungu ya kishetani, wanaabudu mashetani, wanapata utajiri wa mashetani, lakini wanamletea Suleiman. Mtu mmoja hajanielewa. Yesu anapozaliwa, langana matajiri wa mashariki wakachukua dhahabu, manemane na vitu vya samani, wakaenda kuabudu. Watu hawajanielewa tena. Ni kwa sababu lango lake liko wazi. Malango yanapokuwa wazi, Mungu anatumiaka wasiomjua ili wakutajirishe. Sikiliza, hata katika hiyo kampuni wamesema ya kwamba watu wote wanaingia kwenye ile kampuni wanakujaka, wanakuwa kama shoga. Mwenye kampuni ni shoga. Usiogope kwenda kuomba kazi hapo, kwa sababu wewe ni tofauti na wengine. Ukifika wewe, mashoga watakutumikia. Watu hawajanielewa. Wao watakutumikia kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko wao. Ninaongea na watu ambao wasiokuwa na hofu kuanzia 2024. Eti naogopa, eti Nimemwona ameweka kasanamu kake kwenye ofisi. Mwacha aweke sanamu. Hiyo sanamu inaleta fedha kwa ajili yako. Wewe hautafanya kazi kubwa. Yeye ndo anafanya. Oh, yeye ndo anafanya kazi kubwa. Si ndo utajiri wa mataifa? Utajiri wa mataifa ndio huu. Kwa kuanzia sasa usiogope, usitetemeke tena. Usiogope. Usiogope. Usitetemeke. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu utajiri wa mataifa ndio sehemu yako. Sasa unahitaji utajiri. Mungu amewapa mataifa waumie kupata vitu ili wakupe wewe. Kuna watu walali wanawaza namna kujenga makampuni makubwa, wanatoa wazazi wao kafara, wanatoa watoto wao kafara, yote wanajenga utukufu, wanajenga kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo wewe hauna wasiwasi. Ikiwa muda wa kuajiriwa, ajiriwa, kula hiyo hela, kula vizuri, kula kabisa kwa utaratibu. Wakikuuliza kwa nini usiogope, wasomee Isaya 60 mstari wa 11 hadi 12. Malango yako yatakuwa wazi na utajiri wa wafalme utakuja kwako. Anasema utajiri wa mataifa utakuja kwako, na watakayokataa kukutumikia wataangamia. Maana yake nini? Watakayotaka kujinua kwa ajili ya kukupa wewe kile ambacho unachokihitaji. Eti umeingia kazini, wanasema kwa sababu wewe haujaiba. Watu wengine wamepiga mchongo, wameiba hela nyingi, wakajua aya, huyu jamaa hajaiba, inahitaji tumfukuze kabisa. Tulia, wala usiwe na wasiwasi. Tulia, kwa sababu Bwana ataingia kazini kwa ajili ya maisha yako. Wale wale wataongelea vizuri kwa ajili yako. Hiki kitu kilipita na Danieli. Hujanielewa mpaka hapo? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo, na vingi vya kuongea. Malango yako yawe wazi, utajiri wa mataifa unakuja, watu watakuja kwako. Kwa hiyo ili watu waje kwako, unahitaji kabisa rohoni malango yako yawe wazi. Kwa hiyo lango la kwanza Januari, lango la pili Februari. Sasa unahitaji sasa kujua ya kwamba mwezi wa pili lazima ni umiliki, lazima ni utawale. Tunautawalaje? Hatuutawale tu ovyo ovyo, tunautawala katika maombi. Sikiliza, kwa sababu mwezi ule wa pili hata wa 12 tutaendelea, kuna walinzi wa ule mwezi, watu wanayotamani kuona watu wasiopiga hatua. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo nini kinachotakiwa? Kinachotakiwa ni wewe kujiandaa kwa ajili ya kufanya vita ili wewe kushinda. Kwa sababu kama hujashinda ni hatari. Kama watakushinda wewe, basi itakuwa ni hatari. Katika ulimwengu wa roho, na naongea hii jambo kila muda, hakuna bila bila. Au umepigwa au unapiga. Hivyo kwa mtu mmoja amenielewa? Rohoni hakuna kwamba yani wote tumetandikana bwana. Rohoni au umepigwa au unapiga. Shetani anataka malango. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako utamiliki malango ya maadui zao. Na Yesu anapokuja anasema, sikilizeni niwaambie, malango ya kuzimu hayatamiliki kanisa, kwa sababu kanisa lina malango. Oh. Kanisa pia lina malango. Mtume Paulo anasema hivi katika Wakolosai wa pili, Wathesalonike wa pili, anasema hivi, nilijitahidi kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, ila shetani akanizuia. Ukiendelea tena anasema, naomba muniombee ili lango la injili lifunguliwe kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo lango linaweza likafungwa, lakini kwa ajili ya kulifungua lango unahitaji maombi. Kwa hiyo lango alifunguke hivyo kawaida, usije kuwa unaumia. Kuna watu wengine wanafanikiwa, sisi ndo hatufanikiwi. Usimwone mwingine wivu, haujui amefunguaje malango yake. Yes. Unaona? Haujui amefunguaje malango yake. Mwingine awezekana ameshatoa utajiri wa watoto wake wote kwa yule mganga wa kienyeji. Ndio maana kila siku anaongezeka. Mwingine kama tulivyo hapa, sio tunaomba, kuna watu wanakuja, watu wametulia. Unajua wanachofikiria wao, wanahitaji kumwona Mungu ambaye anayogawa bure. Mungu hagawi bure. Kwa Mungu kinachogawiwa bure ni wokovu tu, lakini kwa kumiliki kunahitaji nguvu yako. Ufalme wa Mungu umetegwa na watu wenye nguvu, wenye wazembe, sio wenye nguvu, wenye nguvu, sio wazembe, watu wenye nguvu, mashujaa. Kwa hiyo Paulo anasema lango la injili limefunga kwa ajili yangu, naomba muombe, niombee, maana nisaidieni pia. Mtume Paulo si mtu Mtume Paulo ameenda mbingu ya tatu, mbingu ya tatu, amesikia lugha, amemsikia Mungu akiongea katika lugha yake. Anasema nimesikia lugha katika paradiso, lugha ambalo wanadamu hawalijui kuliongea, mwanadamu yote aweza akasikia. Anasema shetani amezuia lango langu, natamani kuja, shetani kanizuia. Sasa fikiria wewe mwenyewe, usingizi ukianza kulala kuanzia Januari mpaka Desemba, mkesha wa kwako wewe ni wakati unapoumwa ndio unaanzaka mkesha. Unajua mkesha wa kwako? Kuna watu wanafanyaka mikesha mpaka akiumwa. Unajua kuumwa sio kwamba naomba. Wakati jamani, kichwa kichwa jamani, leta maji, leteni maji, leteni maji, ndio mkesha wake huo. Wanapo leta dawa, leta, chukueni maji, wanachova, wanachukua kinani, kinguungu, kitambaa, wanachovya kwenye maji, wanaweka kwenye kichwa, wanaweka kwenye mgongo. Kuna muda Mungu anasema acha nikufanyishe mkesha wa nguvu. Huo ndo mkesha wako wewe unaokuwa unafanya. Amen. Huo ndo mkesha wako wewe unayokuwa unafanya. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Angalia ninachotaka kuelezea. Wewe nitazame huko. Ninachotaka kuambia ni hiki. Kama wewe hautakuwa na uwezo wa kumiliki malango yako, watu wengine watamiliki malango yako. Yesu katika utajiri wa akili zake zote anasema malango ya kuzimu, Mama Mefi, hayatamiliki kanisa, kwa sababu alijua ya kwamba malango ya kuzimu yalimiliki tayari dini ya Kiyahudi. Hivi mtu mmoja amenyelewa?
Amen.
Dini ya Kiyahudi lilimilikiwa tayari na malango ya kuzimu. Nchi ya Israel ilimilikiwa tayari na malango ya kuzimu. Yesu anapotazama anasema kama sijaleta nguvu, malango ya kuzimu yatamiliki na kanisa. Manake wanayookoka watakuwa chini ya mamlaka ya kuzimu. Sasa ninakataa. Ni haki yako wewe kukataa kumilikiwa na shetani, ni haki yako. Ni haki yako wewe kukataa mapepo kuingia katika 2024 kwa ajili ya maisha yako. Sema vizuri, ni haki yangu. Yaani ni haki yako wewe. Ni haki yako wewe. Ni haki yako wewe ya kukataa kwenda hospitalini mwaka. Sema sitaumwa tena. Hiyo ni haki yako wewe. Hiyo sio jambo tena ya Mungu, ni jambo la kwako wewe. Yeye ameshakwambia unahitaji kumiliki lango, chukua maamuzi sasa, kwa sababu nimeshakataa malango kukumiliki wewe. Sasa kama wewe hujajiweka tayari, malango ya kuzimu yatakumiliki. Lango la kuzimu likikumiliki, maisha yako yanakuwa mabaya. Unakuwa paka na moyo wa kujiua. Unajisarau mwenyewe, unajiona haufai. Watu wakiwa wanacheka mambo yao utafikiri wanakucheka wewe, kwa sababu ndani yako haujiamini tena. Kuzimu kukisimama ndani ya maisha ya mtu, maisha ya mtu yanaharibikiwa.
Kuzimu kukimiliki maisha ya mtu, malango ya kuzimu yakitawala maisha ya mtu, moyo wako unajaa wivu. Mtu atakula nyama, we utachukia. Atakula samaki, we utachukia. Hata akisuka nywele ya 2000 tu, we utachukia. Kwa sababu moyo wako umeshatawaliwa na giza la kuzimu. Hauoni nuru, hauoni mafanikio, hauoni maendeleo, hauna chochote. Yaani umejiona kawaida kabisa kwa sababu umeshamilikiwa. Ukitaka ndani ya mwaka 2024 iwe tofauti na 23, unahitaji kusimama mwenyewe na kuanza kutangaza na kumiliki malango 12 ya mwaka 24. Unahitaji kusimama mwenyewe. Mungu wetu anatajirisha. Mungu wetu anaheshimisha. Mungu wetu anafanya mtu kuheshimika, kuendelea. Hatuna Mungu maskini, unajua. Tuna Mungu tajiri, unajua kabisa. Lakini kwa nini wengi? Ni kwa sababu watu wengi hawajui siri ya kuandaa maisha yao. Watu hawajui namna ya kuandaa maisha yao. Ndio maana nimesema, angalia, mtu anaweza akajua mwezi bado, mimi najua mpaka tuanze kufika kwenye, angalia, mpaka tufike kwenye mwezi wa 5 hivi, najua muujiza wa Mungu utakuwa umetokea. Angalia akili yako wewe ulivyo navyo. Wakati watu wa kuzimu wale wanapoenda kutoa vitu vyao, wanaongea tunahitaji Januari tukifungua tuanze na vitu vipi, tuanze na vitu, tuanze na majumba. Wewe sasa unavyo mpaka mwezi wa 5 hivi. Manake nini? Hauna uhakika katika kuomba kwako. Hauna, yani wewe una wasiwasi tu ya kwamba Januari mtu aweza akaajiriwa, mtu aweza akapata hela. Kwa nini? Sherehe ni nyingi. Basi mimi nitakwambia Januari hiyo wanayoenda ukienda bandarini kule utaona makontena yanayotolewa yanaenda Kariakoo. Mpaka tukifikia mwezi wa pili wa tatu hivi ndo mambo yanaanza kukasa. Maana yake unaposema mpaka tufike mwezi wa 5, maana yake mwezi wa kwanza si wa kwako, wa pili sio wa kwako, wa tatu sio wa kwako, wa nne sio wa kwako, wa tano ndo mwezi wako. Maana yake hii miezi yote minne umemuuzia nani? Umemuuzia shetani. Sasa kama ni mwezi wa kwanza ndio baraka yako, unafanyaje? Amen. Amen. Hivi kuna kitu kimesikika vizuri hapa? Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Yaani tukimaliza Januari, Februari, Machi pale, Aprili, hapo ndo mambo yanaanza, yatakuwa yanaenda sawa. Muoga, una hofu ndani yako. Angalia vile unavyoshindwa kusema Januari ikianza tu nitaanza tayari na utajiri wangu. Unaogopa. Kwa nini? Watu wameshasema Januari ukianza watu wametoa hela nyingi, watoto kurudi shuleni. Hizo ni majukumu yako ya kila siku. Hazizuii Mungu kukutendea miujiza. Najua kuna watu watanipa makofi mazuri kabisa. Haya ni majukumu yako kama ulivyokuwa na majukumu yako ya kula. Si kwa sababu ya kula Mungu aweza kutendea. Haya ni majukumu ya maisha yako, ya kwamba Januari watoto wangu wanarudi wapi? Shuleni. Ni kawaida. Yaani Mungu mule hayupo. Yaani watoto wataenda shuleni na utafanikiwa kwa sababu ni chanzo cha lango lako la mafanikio. Hauwezi ukaanza kuwekea Mungu mipaka ya kwamba Januari hapana, Januari tutoe Januari twende mwezi wa pili. Hapo ndipo patakuwa kidogo mambo yamekaa sawa. Umeona sasa?
Maamuzi ya moyo wake. Hivi kuna mtu ameshaanza kubadilisha maamuzi ya moyo wake? Januari ni mlango wa mafanikio kwa ajili yako. Februari ni mlango wa mafanikio kwa ajili yako. Machi ni mlango wa mafanikio kwa ajili yako. Aprili, Mei, vyote hivi ni malango kwa ajili yako. Januari to December ni lango la mafanikio kwa ajili ya maisha yako. Hauna lango maalum, malango yote lazima yawe ya mafanikio. Naomba daftari yako mama. Hii. Inaweza ikawa ni maombi yako ya kazi ambayo Januari ndio umeyaingiza. Sawa. Ukija kuitwa mwezi wa tatu, mlango wa kazi sio mwezi wa tatu. Mlango wa kazi ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Kazi umepeleka mwezi wa kwanza, lakini unakuja kuitwa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu si ndo mlango wako wa kazi. Mlango wa kazi ni kwamba ulielewa mapema kwamba Januari naleta, manake ule ndo mlango wako. Manake siku ulipoleta Januari, hata wamekuja kuita Aprili, hiyo sio Aprili ndo mlango wako. Mlango wako ni Januari. Maana yake umetembea katika mlango wako kabisa. Sasa kama hautaelewa Januari ni mlango wako, ukaenda kutafuta Aprili, utashindwa sasa. Wana wa Mungu, sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuondoa mashaka ya watu katika mioyo zao. Ondoa shaka, miliki malango yote ni ya kwako. Ili kumiliki lango unahitaji kuwa jasiri. Hauhitaji kuona dunia inaendaje. Wewe ona kile unachokiona. Wewe hauajiri kwa sababu ya dunia, haujengi kwa sababu ya dunia, unajenga kwa sababu uko katika season yako, uko katika malango yako. Unaanza movie yako, movie yako inaanza. Ukianza Januari mpaka Desemba inaisha. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu malango yangu nitayamiliki vizuri. Januari na Februari, malango mawili. Watu wengi wanapoteza miujiza yao sana kwa sababu hawana imani nazo. Malango haya mawili watu wengi wanapoteza sana sana zaidi hatua za kuinuka kwao kwa sababu hawana uhakika. Mungu anataka kuona watu wa imani watakaoanza kusema leo ya kwamba bajeti yangu lazima Januari tayari nianze bajeti ya kwanza kujenga nyumba yangu. Unauliza mtu kwamba Januari unajengaje nyumba wakati watu ndio watoto wamerudi shule? Unasema kurudi shule ni wajibu wangu, kujenga nyumba ni wajibu wa Mungu. Kama wewe unawazia watoto wako kurudi shule, kwa nini Mungu asikuwazie wewe kurudi kuingia katika shule yake? Ndio maana Yesu anasema kama nyinyi wazazi wa mioyo mibaya, watoto wenu wanaomba mikate, hamjawahi kuwapa mawe hata siku moja. Mimi je, sio bora kuliko nyinyi? Maana Mungu anataka kueleza watu wanafikiri ya kwamba kiwango cha Mungu cha utendaji kinapimwa na fikra za wanadamu. Wewe unawazia mtoto wako kuingia shuleni Januari wakati hela ni ngumu. Mungu ndo atashindwa wewe kukuingiza kazini Januari. Mungu ndo atashindwa kukupa milioni ya hela Januari. Unamwonaje Mungu sasa? Kwa hiyo wewe una upendo mkubwa kuliko Mungu. Kwa hiyo wewe ndo una uwezo mkubwa wa kuingiza watoto shuleni, Mungu hana uwezo wa kuingiza wewe. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Vitu vingine hapa tuna mambo paka mabomu bomu achilia hapo. Jina. Hapo unahitaji kusubiri. Kulikuwa na njaa kubwa katika nchi ya Wafilisti. Alikuwa anaishi katika nchi gani? Nchi ya Wafilisti. Nchi gani? Nchi ya kigeni. Baba yake alizikwa katika nchi gani? Nchi ya Kanaani. Lakini yeye anaishi wapi? Katika nchi ya Wafilisti. Nataka mnipe masikio yenu vizuri. Biblia inasema kukawa na njaa kubwa kama ya wakati wa baba yake. Unajua njaa ya wakati wa baba yake? Mwanzo 12, ambapo kulikuwa na njaa kubwa sana. 13, yes.
Kulikuwa na njaa kubwa sana, kubwa kubwa sana, ambayo njaa hii ilisababisha Ibrahimu na Lutu na ndugu zake wote na watendakazi wake wote na Sara wakaenda kwa Misri. Nataka mnielewe vizuri. Wote wakaenda wapi? Misri. Ndipo kule Ibrahimu alipodanganya kwamba Sara ni nani? Ni dada yangu. Kuna mtu mmoja amenielewa? Sara ni dada yangu. Na baadaye tunajua kile Mungu alichotenda. Katika 27 Biblia inasema maisha kama yale ya mwanzo yakajitokeza tena. Njaa kama ile ya wakati wa baba yake ikajitokeza tena. Sasa katika ufahamu wa Isaka akawaza pia kama baba yake, akasema wakati ambapo njaa ilipotokea baba yangu alikimbia akaenda nchi ya wapi? Ya Misri. Nataka uelewe ya kwamba Mungu hataki tutembee na fikra potofu. Baba yake wa imani Ibrahimu, njaa ilipoingia alikimbia, akakimbia akaenda wapi? Misri. Lakini Isaka naye wakati babake alikimbia, yeye hakwenda kwa sababu alikuwa hajazaliwa. Baada ya muda sasa, Isaka na miaka zaidi ya 40 sasa, Biblia inasema njaa ikatokea pia. Manake umeshapita hata miaka 80. Njaa inatokea kama ile ile. Isaka akamwambia mke wake, mke wangu Rebeka, njoo chukua ndugu zetu wote na marafiki zetu na ng'ombe na mbuzi, tuelekee wapi? Misri. Biblia inasema alipowaza usiku ule ule Mungu akajitokeza akamwambia, unaenda wapi? Akasema nataka kwenda kwa Misri. Akamwambia usiondoke. Nipeni masikio yenu vizuri. Anasema usiondoke. Oh, Mungu, nisiondoke wakati ukame upo, hakuna mvua. Hakuna mvua. Tukipanda mboga zinakauka, biashara yote haiendi, maisha ni magumu kabisa. Sasa tunekaje katika nchi ya ukame kama hii? Mungu anasema usiondoke, lakini na ule ukame nenda na upande. Sikiliza, hakuna mvua. Mungu anasema nenda upande. Kaka, mvua hakuna. Hivyo wana wa Mungu mnanielewa? Hebu tuongee taratibu. Unajua kuna mistari moja ya Biblia huwa tunapita. Siku hizi nimeelewa kwamba lazima nianze kwenda taratibu ili tujaribu kufikiria kibinadamu kidogo, vile Isaka alivyofikiria pia. Tuone sasa kwa nini tunamuita pia Isaka ni mtu wa imani. Jamani, hakuna mvua, mvua hainyeshi kabisa. Watu hawana chakula, ardhi imekauka, visima vyote vimekauka, hakuna maji. Mungu sasa unasikia kwamba nchi ya jirani mvua inanyesha na watu wanapanda na wanapata, tukimbilie kule. Mungu anamwambia hapana, wewe utabaki hapa hapa. Mvua hainyeshi, ndio panda sasa. Hebu fikiria, mvua hainyeshi, mtu anachukua jembe anaenda shambani, anaanza kufukua udongo. Hivi mtu usio chizi kweli? Hebu jamani, mtu usio chizi kweli? Hebu twendeni taratibu kabisa. Mtu usio chizi kweli jamani? Mvua hakuna, eh? Mvua hamna. Anachukua jembe, anaanza kuambia watu, ale tengenezeni matuta, tunataka kupanda. Hakuna mvua, chizi. Watu wa nchi walipomwangalia Isaka wakaona chizi anayotumia nguvu yake vibaya. Mungu ninayokuhubiria huyu ni Mungu anayofanyaka vitu mali ambapo watu hawafanikiwi ili yeye anawafanikisha kwa utukufu wa jina lake. Aliyosema amina, jambo hili ambatane katika maisha. Anayosema amina vizuri, mambo hayo yote baraka ambatane na maisha. Isaka anaanza kutengeneza, kuchimbua udongo. Mvua hakuna. Mvua hakuna. Lakini anafanyaje? Anatengeneza udongo. Biblia inasema akachukua mbegu. Mvua hamna. Wakati kanuni ya kupanda shamba lazima kwanza kupanda mbegu, kuna mvua ya mwanzo, sijui ya nini. Mungu anavunja protocol aliyoweka mwenyewe. Aliyoweka protocol.
Yesu ni nani? Ni Mungu. Ana uwezo wa kuvunja protokoli zake mwenyewe ili amfanikishe mtu anayompenda. Mungu antembei na majira ya kwetu sisi. Haya majira ametuwekea sisi, hajajiwekea yeye. Ili lazima ujue. Narudia tena, majira yale tunayoyaona duniani ametuwekea sisi wanadamu, hajajiwekea yeye. Ndio maana yale yapo chini, yeye yuko juu. Yale majira sio ya kwake yeye, ni ya kwetu sisi. Kwa yeye ana uwezo wa kubadilisha yale majira. Ana uwezo wa kuambia ardhi, ingawa sio wakati wako wa kuchipuka, utachipuka hata kama hakuna mvua, kwa sababu sauti yake inachipusha vitu. Sikiliza, alipoanza katika mwanzo, mvua haijanyesha, lakini alisema miti yote na ichipuke, na ikachipuka. Nataka kumwambia mtu ya kwamba ukiamini neno la Mungu unafanikiwa. Toa ufahamu wako wa kisasa. Sisi kuhusu mambo yetu ya kusomea tuliona kwamba hapa unaona unashindwa. Toa hivyo kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna sasa tukiweka kwa muda huu na huu tunaona kama Mungu hayupo huko. Majira ni ya kwetu sisi. Mungu hayupo kwenye majira yetu. Majira ya mvua yawezekana kwa Mungu ni ukame. Ukame kwa Mungu yawezekana ni mvua. Njia yake ni tofauti na njia zetu. Narudi katika jambo langu. Nipe masikio yako nisikilize vizuri, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema Isaka akachukua mbegu akapanda mahindi, maharage, karanga, kila kitu akapanda. Biblia inasema mwaka ule, mwaka wa nini? Mwaka ule wa njaa. Mwaka wa nini? Mwaka ule wa matatizo. Mwaka wa nini? Mwaka ule ulikuwa huna maji. Biblia inasema Isaka akavuna 100 kwa 100. Nauliza swali, katika ukame amevuna 100 kwa 100. Nani kachipusha zile mbegu zilizokuwa katika ardhi? Kama Mungu anaweza akachipua mbegu kwenye ardhi bila maji, wewe unafikiria Mungu aweza kukupa wewe utajiri? Mvua haijanyesha na Biblia inasema baada ya yeye kuvuna watu wa nchi wakamchukia. Walimchukia kwa nini? Huyu jamaa hatumuelewi. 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 Mashamba ya kifalme waliokuwa na maji na mito walimiminishwa maji, lakini hawajavuna kama yeye alivyovuna. Kwa nini? Mungu ni nguvu katika neno lake. Akisema ardhi inaitika. Mungu anaweza kukuingiza mahali hata ambapo ulikuwa haujawahi kuota wala kufikiria, na Mungu akakupa vitu kama hivyo. Narudia, Mungu anaweza kukupa vitu haujawahi kuviota, haujawahi kuvifikiria, na Mungu akakupa hivi vitu kwa sababu neno lake ni kubwa. Mungu akisema, hakuna mtu yoyote anaweza akafunga moyo wake. Ndio maana ukitamka kwa ajili ya malango, Mungu ataingia kazini kwa ajili ya maisha yako. Atawaamrisha watu wafanye kwa ajili yako. Ataamrisha watu watende kwa ajili yako. Yeye ndo atagusa mabosi wako wakupandishe cheo, ni yule, kwa sababu yeye hapingwi na mtu. Akisema amesema, akitamka ametamka, akinena amenena. Hakuna mtu wa kuzuia. Nami natangaza katika jina la Yesu, neno la Bwana limenena juu yako ya kwamba wewe ni kichwa wala sio mkia. Haijalishi hali ni ngumu, haijalishi vyakula vimepanda bei, haijalishi kuna kitu gani, wewe sio anayotembea na desturi ya watu. Hautembei na majira ya watu, unatembea na majira ya Bwana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, 2024 iwe majira yako na Bwana, iwe majira yako na Bwana. Ukaringe na Bwana, ukaringe na Bwana, ukafaulu na Bwana, ukainuke na Bwana. Biblia inasema katika Mwanzo, mwaka ule Isaka akavuna. Nami natangaza mwaka 2024 waseme pia na wewe useme pia, mwaka ule ndipo niliponunua kiwanja changu, mwaka ule ndipo nilipojenga nyumba yangu, mwaka ule Niliposafiri, mwaka ule ndipo nilipoolewa, mwaka ule ndipo nilipoinuka, mwaka ule ndipo nimeanza kuendesha gari langu, mwaka ule ndipo nilipojenga mazingira yangu, mwaka ule ndipo nilipomiliki maduka, mwaka ule ndipo nilipoanza kumiliki biashara kubwa, mwaka ule ndipo nikaenda China, mwaka ule ndipo nikaenda Japani, mwaka ule ndipo nikaenda Uturuki, mwaka ule ndipo nilipozaa watoto, mwaka ule ndipo nilipofaulu, mwaka ule ndipo nilipopandishiwa mshahara wangu, mwaka ule ndipo nilipopewa vitu vya thamani. Mwaka ule uwe mwaka wako. Shangilia kwa ajili ya Yesu na uketi katika damu ya Mwana-Kondoo. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Kitabu cha Mwanzo kinasema mwaka ule Isaka akavuna zaidi. Maanake ulikuwa ni mwaka tofauti na watu wengine. Mwaka 24 ni mwaka tofauti na wachawi, ni mwaka ulio tofauti na waganga, ni mwaka ulio tofauti na mizimu ya kwenu, ni mwaka ulio tofauti na wababu wa kwenu, ni mwaka ulio tofauti na wajomba zako. Hata walisema utakufa, lakini utasema mwaka ule Bwana akaniokoa na mauti, mwaka ule Bwana akaniingisha chuo, mwaka ule nikaringa na Bwana, mwana nikarukaruka na Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Lazima mwaka uwe alama katika maisha yako. Mwaka uwe alama katika maisha yako. Hata kama hujasoma binti yangu, hata kama hujasoma kijana, hata kama umesoma kijana, hata kama hujasoma kijana, mimi natangaza ya kwamba katika miujiza ya Bwana kuna muda vyeti vinaweka pembeni. Isaka alikuwa na vyeti vya ulimaji. Isaka alikuwa na vyeti. Isaka alikuwa na vyeti vya ulimaji. Isaka alikuwa ajui, alipokuwa anajua watu chizi, lakini mbingu ilipoamua, mbingu ilipoamua, mbingu ilipoamua, akasema mwaka ule Isaka akapanda. Inuka uanze kujitaja mwenyewe, unasema mwaka huu, mwaka ule 24 ndipo nitakapopanda. Hebu anza kutamka mwenyewe. Baba shakapa sekete ya baba rabasakamantoya baha. Mwaka 24 ni mwaka wangu, ndio mwaka watu nitasema mwaka ule ndio mwaka ambao tuliofanya mkutano na ukasababisha maelfu ya watu wakamwijia Bwana. Mwaka ule haijalishi, haijalishi, haijalishi. Ramasakatoya rikandaraboseke ramamamamamaomba ikandarabosaka ekandarabosaka. Sema ni mwaka wangu 2024, huu ni mwaka wangu. Ramasakatoyaba, huu ni mwaka wangu. Ramasakata, uwe umesoma uwe haujasoma, huu ni mwaka wako. Bwana atatenda sawasawa na upendo wake. Rekandarabosha yamasakatoya rababababosha rekandarabosi rebakatoyamanda yamamamamosha rekandoroboseka rabasakatoyaba. Mwaka ule, mwaka ule watasema ni mwaka niliojenga, utasema ndio mwaka niliojifungua. Hata kama watu walisema siwezi nikajifungua salama, hata kama daktari walisema siwezi nikapata mtoto, lakini mwaka ule ndio mwaka niliotunga mimba, lakini mwaka ule ndio mwaka niliolewa, lakini mwaka ule ndio mwaka niliojenga, ndio mwaka ambao mifugo yangu ilizaliwana kwa wingi sana, ndio mwaka ambao vyeti vyangu vilipata thamani mbele ya mabosi na matajiri. Rekandarabosaka, sema mwaka huo ni mwaka wa alama, ni mwaka wa historia, ni mwaka wa historia. Rekandarabosaka, rekandarababa yamasakata. Omba, pray, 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 pray. Yakatoyaba, huu ni mwaka alama, huu ni mwaka alama. Rabasakata robokotoyaba rekandarabosa rekandarabosa. Hata kama wamesema Tanzania kuna ajira, hata kama wamesema Tanzania kuna ajira, sio wewe kabisa. Katikati ya Tanzania ile ile haina ajira, binti yangu, mwanangu, wewe unaajiriwa, wewe unaajiriwa. Rikandarabosa, wewe sio kama Watanzania wote, wewe sio kama Watanzania wote, wewe una neema juu yako. Rabasakatoyaba rimasakatoya rabababababa rekandarabose ramakatoyabana likabarabosaya rekandarabosaka rekandarabosaka ya mama mama Ekandaraboseke ramasuka pre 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 rikandarabosha rikandarabosha wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana rabasakatoya. Huu mwaka ni mwaka wangu, ni mwaka wa historia kwa ajili ya huduma hii ya Jerusalem Apostolic City. Hii ni mwaka wa historia wekandarabosa, mwaka ambao vyeti vyako vinaonekana sasa. Wekandarabosa Andarabakaba ikandarabosaka. Ulikuwa unahitaji mume wako abadilishiwe chombo cha kazi, wakati umefika. Leo ndio mwaka ambao atamupa chombo chipya. Huu ndio wakati ambao atapata ajira mpya, anapata ajira mpya. Rekandorobose riembasakatoya. Wamesema hakuna kazi, lakini sisi tuna kazi. Rekandarabosa yabababababosha rikandarabosaka rikandarabosaka rekandarabosaka yamandarabosaka rabababababosaka. Wakulima walisema ni lazima kuwe mvua kwa ajili ya kupanda mbegu, lakini Mungu akasema hata kuna mvua utapanda mbegu, hata kuna mvua utapanda mbegu. Sema ninamiliki malango ya mwezi wa pili. Rabasaka baba pre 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 rikandarabosa rababababosha rekandarabosa yamasakatoya. Sema ninamiliki malango rabasakatoya ekamandarabosha rabababababosha yamasakatoya rabakamantorobosha yabababoshaka rekandarabose rikandarabosa yamasakatoya ribakademosha lakandarebosa yababababosha yemandarabosha rikandarabosa. Pre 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 pre, ongeza makofi yako. Rabasakandoya yabababosaka. Sema mama mama. Pre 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 wika jogoo Bwana, wika endelea kuwika, endelea kuwika. Rebosha mama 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 rikandarabo sheke rimakandarabosha yabranda kasoto namakabradokoshaya rikandarabosaka ramakandorobosha ekandarabosha ya baba. Watu wengi hawaajiriwi Januari, wewe utaajiriwa Januari. Watu wengi hawaajiriwi Februari, wewe utaajiriwa Februari. Rikandarabosaka, malango ya ikulu, malango ya ikulu, malango ya ikulu na koa na makuu wa wilaya, malango na matajiri ya kufunguka sasa. Rebo santa yaba likamandorobose rabakamantereboshe ribakamantereboshe yamakandorebosha lakandoreboseka ribabababosha mama yakatoi brende lisata yabakama rikandarabosa ya mama rekandaraboshaka rikandaraboshaka. Ninafisha akili yangu, ninaiua akili yangu, akili inayosema hatufanikiwi kabisa. Ninaiua akili ya kibinadamu ninaibua sasa, ninaua akili ya kibinadamu, ninaiharibu akili ya kibinadamu, ninaivunja akili ya kibinadamu inayosema Januari ni maisha magumu sana, ya kwamba Februari ni maisha ninavunja akili ya kibinadamu. Vunja akili ya kibinadamu, vunja akili ya kibinadamu. Rikaboroboshaka rikandaraboshaka rikandaraboshaka rikandarabosekema lamandoroboseka Yamasakaba rukabradakosaya nandakoto ya baba rikandarobosaka. Nami ninafuta na neno niliyokuwa nikisema rikandarobosaka ni rahisi kabisa rikandarabosaka. Watu wa dini nyingine kuokoka kuliko wa Roman Katoliki. Ninalifunja ile neno na ninatangaza ninahisi watu wote kuokoka. Rabasakato yaba, ninavunja ile neno rakato ya basaka, ninavunja ile elimu ambayo iliyokuwa inatamani kujenga kuta katika ufahamu wangu, ninalivunja kwa jina la Yesu. Rikandarabosha. Simama. Mwanze kusema mwezi wa kwanza na mwezi wa pili sitakuwa nyuma kwa jina la Yesu. Ni miezi ya malango, ni miezi ya malango. Omba kwa jina la Yesu. Rababababa, mwanze kutamka rikandarabosaka. Mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Yawezekana jana ulikuwa uyupo, lakini ongea na wewe na kuibariki rabashakama rikandaraboshaya rikandarabosaka rabababababa yekamandarabosha ribakandarababa. Mwezi wa kwanza 2024, wa pili 2024, rikandarabosaka. Hiyo ni miezi ya baraka.
Jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema watake wasitake, maadui zangu wapende wasipende, malango yangu yako wazi. Malango ya Januari, malango ya Februari ninayatangazia. Malango yangu yako wazi, yapo wazi kwa jina la Yesu, yapo wazi kwa jina la Yesu. Sema ninaachilia fire, sema ninaachilia fire, sema ninaachilia fire, sema ninaachilia fire, sema ninaachilia moto. Hebu anza kuachilia sasa, achilia moto sasa. Rabababababa, achilia moto kwenye malango. Sema lango la Januari na lango la Februari, kila walinzi waliowekwa, kila walinzi waliowekwa wameweka kwa ajili ya Januari, kila walinzi waliowekwa walioweka kwa ajili ya Februari, achilia moto, achilia moto. Rikandara baba baba, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Rikandarabosha, ekandarabosha kapa, ekandarabosha kapa. Waliweka, wameweka, wameweka walinzi, wameweka walinzi, wameweka walinzi, wameweka walinzi, wameweka walinzi, wameweka walinzi, rabababababa, wamewaweka walinzi, rabababababa, yamasakapa, yamasakapa. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye malango ya Januari kwa ajili ya huduma hii, ninaachilia moto malango ya Februari kwa ajili ya huduma hii. Hebu achilia fire, anza kuachilia kwa ajili yako, achilia, achilia. Rikandara baba baba baba, yakawe ndio chanzo cha kukupa mkataba, yakawe ndio chanzo cha mkataba wako, chanzo cha mkataba kazini. Rikandara baba, ikawe ni Januari, ikawe chanzo ya masakapa, ya masakapa, ya masakapa, ya masakapa, ya masakapa. Oh, pray, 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 pray. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, majina yako ni sasa. Wika kwa jina la Yesu. Ya mandara makapa, ekandarabosaka, ekandarababa, ekandarabosaka, ekandarababa. Kama Januari kutatokea jambo lolote kabisa, halitakupata wewe. Wakifukuza watu kazini, hawatakufukuza wewe. Hata Februari hawatakufukuza wewe. Wakiajiri watu wanakuajiri, wakipandisha mshahara wanakupandishia, wakiwapa watu vitu wanakupa. Omba kwa jina la Yesu. Ramasaka papa yamakata na baba rikandarabosaya ramasaka toyama rikandaraba pre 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 rikandarabosaka pa ekandarabosayaba ekandarabasaka pa. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, sitawacha salama, sitawacha salama, sitawacha salama, sitawacha salama. Hawatasimama kwenye malango yangu katika jina la Yesu. Ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire. Ninamwona moto sasa. Ikandara baba muwe makini ule mama asije kuligonga kwenye nguzo. Ikandara baba baba, ekandara bosaka, moto unapita sasa, moto unatembea sasa. Iya makaba baba, ekandara bosaka pa. Januari yako inafunguka, hata kama walisema takuwa Januari inafunguka, Februari inafunguka. Endelea kumwomba Bwana, utendakazi mmoja wawili, wewe uendelee na kuomba. Ikandara bosaka pa, ekandara mwachieni namna anavyofanya, anaachiliwa, anaachiliwa huru kabisa. Ikandara baba baba, ya masaka pa, ya masaka pa, ya masaka pa, pe pe pe. Endelea kuika jogoo Bwana, endelea kuika jogoo Bwana, endelea kuika jogoo Bwana. Kuna watu wanaachiliwa. Ikandara basaka pa, ekandara bosaka pa, ya mama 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 mama, ya mama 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 mama, ya mama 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 saka pa, ekamandara bakapa, ekandara baba baba, ekandara basaka pa. Hebu achilia moto tena, hebu achilia moto tena, hebu achilia moto tena. Ninaona moto unatembea, ninaona moto ukitembea, ninaona moto ukitembea, naona moto unatembea, naona moto unatembea kwenye malango ya Januari, kwenye malango ya Februari. Ekandarabosakapa, ekandarabosakapa. Hautaingia maskini, hautaingia maskini katika 2024, hautaingia maskini. Huu ni mwaka wako. Ikandarabosakapa ni mlango wa kicheko. Baba baba baba, ekandarabosaka, mwaka wa historia yako, mwaka wa historia yako. Ikandarababa ya masakapapa, ya masakapapa. Endelea, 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 endelea. Ikandarabosakapa yandarabakapa ikandarabosakapa. Ninaona hata magonjwa yanaachia kabisa, yanaachia kabisa. Endelea kuomba kabisa. Rikamanto yaba, rikamanto yaba, yamasakapo lukapradakama ekandaraboso ribasakababa yamaseketete rikapapapapa rabababababa ramasakatoyaba. Anatapika yule ribasakatoya yimakapradaka ekandarabosha rababababosha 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 yababababosha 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 yababababosha. Mwanangu ni tajiri, mwanangu ni tajiri, mwanangu ni tajiri, mwanangu ni mwanandoa tena wa amani kabisa. Rabababababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema sitawacha salama, sema sitawacha salama, sema sitawacha salama, sema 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 sema. Weka mdarababa, weka Kandarabosaka, ekandarabosaka, umelia sana 2023, 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2017, 2016, 2015, 2014, 2013, 12, 11, 10, mwaka 2000, kuanzia mwaka 2000, inawezekana umeteseka sana, na mimi natangaza kuanzia hata mwaka 1900 na kitu umeteseka sana, majira yamefika. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako. Rababababa, ekandarabasaka, Mungu akuruhusu ikandarabasaka Isaka ende Misri, Mungu hajaruhusu Isaka ende Misri, nami ninatangaza rababababa, hautaenda Misri, hautaenda Misri. Bwana anatenda muujiza, Bwana anatenda upya, Bwana anatenda upya. Rekandarabosha ya baba baba bosha ramasaka baba rekanda ya baba, Bwana anatenda upya, Bwana anatenda upya, Bwana anatenda upya, Bwana anatenda upya. Rikandarabaka, sema ninavua sasa. Rikandarabosaka, hali ya maumivu, hali ya maskini ninaivua sasa, sitapita nayo, sitapita nayo, sitapita nayo. Sema ninavua, sema ninavua. Rikandarabosha ya masaka baba ebandarabosa, endelea, pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Piga makofi yako, sema navua. Ramasaka baba, yamakoria basaka, landaraboseke, rabakoria basaka, yamakapradoko, ribasakato ya, imasakato yaba, ekandarabosaka. Ninavua, navua vyote vyote ambavyo ninavua, ninavua, ninatoa, ninatoa, kwenye macho natoa, kwenye mwili natoa, sitavuka navyo, sitavuka navyo. 2024 ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ndoa, ni mwaka wa kuendesha, ni mwaka wa kuajiriwa. Huu ni mwaka wa kuajiriwa. Ninaona ajira. Rikandarabosha rababababa. Januari imebarikiwa, Februari imebarikiwa. Ninatangaza tangazo, ninatangaza tangazo, natangaza tangazo, ninatangaza tangazo, ninatangaza tangazo. Hebu tangaza sasa. Rababababa. Hebu tangaza tena. Rababababa. Hebu tangaza tena, tena tena na tena, tena tena na tena. Ninaona malango. Ribasaka baba. Hebu tangaza tena, tena tena na tena, tena tena na tena. Rikandarabosha rimasakato yaba. Mimi sio maskini. 2024 weka mdarababa. Hakuna lango la maskini. Ninakataa kwa jina la Yesu. Unaingia kwenye lango, lango la ndoa yako, lango la kazi yako. Oh, pray, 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 pray. Wika jogo, wika jogo, wika, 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 wika. Sema kwa jina la Yesu. Sema imeandikwa, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi ni kanisa. Sema mimi ni kanisa. Na Bwana amesema malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayatashinda kanisa.
Na Bwana malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayatashinda kanisa.
Mimi ni kanisa.
Mimi ni kanisa, mimi ni kanisa, mimi ni kanisa, mimi ni kanisa.
Mimi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Kila malango, kila malango yaliyoshindana nami, yaliyoshindana nami yakanyangusha 2023, malango ya kuzimu yaliyonyangusha 2023, ninatangaza hayatanyangusha, hayatanyangusha 2024 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila malango, kila malango yaliyoshindana nami yakaniangusha 2023, malango ya kuzimu yaliyoniangusha 2023, ninatangaza hayataniangusha, hayataniangusha 2024 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nayamiliki, nayamiliki malango ya kuzimu kwa jina la Yesu.
Sema na yamiliki, sema na yamiliki malango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Natembea juu yao, natembea juu yao.
Natembea juu yao, natembea juu yao.
Endelea kuomba sasa, hebu omba sasa, omba rabo shayaba, omba kwa jina la Yesu. Sema natembea sasa juu ya malango haya. Pray, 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 pray. Rabo saka baba baba shaya baba. Tembea, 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 tembea. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya makuzimu, kuzimu kwa makaburini, kuzimu kwa nchi kavu, kuzimu, kuzimu, kuzimu kwa nchi kavu, kuzimu kwa baharini, malango ya kuzimu haya, haya malango ya kuzimu katika jina la Yesu ninatangaza sasa katika damu ya Yesu, malango ya kuzimu, riba baba baba baba, eka mnara baba baba, riba saka baba, ria saka baba, malango ya kuzimu ninatangaza kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu, hebu tangaza sasa, riba baba baba baba, tangaza kwa damu ya mwana kondoo, malango ya kuzimu, sema Hayatanishinda. Malango ya kuzimu, kuzimu kwa angani, kuzimu kwa angani, kuzimu kwa angani. Ribasakatoyaba ekandarabosaka ikandarababa ikandarabosakapa. Vita vya shangazi vilivyokushinda 2023 havitakushinda mwaka huu katika jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Vita vya baba yako vilivyokushinda, vita vya ukoo, vita vya wajomba, omba kwa jina la Yesu. Ikandarababa yamasaka baba rabasaka mama rabakandurubush rabasaka baba yamandarabakapa ikandarabosaka ikandarabosaka ramasakatayaba. Majini ndani ya watu waanze kuachia sasa, majini ndani ya watu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu ninayapisha sasa, yaliyofunguka kwa ajili ya maisha yako, yakashikilia, yalishikilia tumbo lako, yalishikilia biashara, yakashikilia huduma, yalishikilia chochote, yaanze kuharibika sasa. Pray, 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 pray. Ramasaka baba riamandarabakapa rikandarabosaya ramasaka baba. Sema kwa jina la Yesu, kama Isaka, mwaka 2024 ni mwaka wangu. Sema kama Isaka, nami natawala, nami natangaza mwaka 2024 ni mwaka wangu, mwaka wangu, mwaka wa alama, mwaka wa miujiza, mwaka wa hatua, mwaka wa ushindi.
Kama Isaka, nami natawala, nami natangaza mwaka 2024 ni mwaka wangu, mwaka wangu, mwaka wa alama, mwaka wa miujiza, mwaka wa hatua, mwaka wa ushindi.
Haijalishi mazingira yako namna gani, haijalishi, haijalishi, haijalishi hali ya uchumi ya nchi yangu ya Tanzania, haijalishi hali yoyote, ninatangaza 2024 ni mwaka wangu, ni mwaka wangu kwa jina la Yesu.
Haijalishi mazingira ya namna gani, haijalishi, haijalishi, haijalishi hali ya uchumi ya nchi yangu ya Tanzania, haijalishi hali yoyote, natangaza 2024 ni mwaka wangu, ni mwaka wangu kwa jina la Yesu.
Ninamiliki mwezi wa kwanza, nimeumiliki tayari.
Ninamiliki mwezi wa kwanza, nimeumiliki tayari.
Asante Bwana Yesu, na umiliki tayari pamoja na jeshi la mbinguni, na umiliki tayari mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri ya Januari yanaambatana na mimi kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, naumiliki tayari pamoja na jeshi la mbinguni, naumiliki tayari mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri ya Januari yanaambatana na mimi kwa jina la Yesu.
Mambo mazuri ya Januari, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri.
Mambo mazuri ya Januari, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri,
Haujasema vizuri, sema mambo mazuri, mambo mazuri, taarifa nzuri, taarifa nzuri, kazi nzuri, amani nzuri, chochote kilicho kizuri, vyote vilivyo vyema, vitu vya thamani vya Januari nimevimiliki, na vimiliki, na vimiliki, na vimiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mambo mazuri, mambo mazuri, taarifa nzuri, taarifa nzuri, kazi nzuri, amani nzuri, chochote kilicho kizuri, vyote vilivyo vyema, vitu vya thamani vya Januari nimevimiliki, na vimiliki, na vimiliki, na vimiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwezi wa pili, mambo mazuri, mambo mazuri ya mwezi wa pili na miliki, na yamiliki, na yatawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 29, ninatangaza, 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 mimi ni mumiliki wa miezi hii, miezi miwili.
Mwezi wa pili, mambo mazuri, mambo mazuri ya mwezi wa pili na miliki, na yamiliki, na yatawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, kuanzia mpaka tarehe 29, ninatangaza, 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 mimi miliki wa miezi miwili kwa damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninamimina, ninamimina damu ya Yesu kwenye malango ya Januari, kwenye malango ya Februari, kwa jina la Yesu, kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, nami namimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema ninamimina, sema ninamimina damu ya Yesu kwenye malango ya Januari, kwenye malango ya Februari, kwa jina la Yesu, kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, nami namimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mabaya hayatanisindikiza, mabaya hayatanisindikiza, mabaya hayatanisindikiza, mema yatanisindikiza, mazuri yananisindikiza.
Mabaya hayatanisindikiza, mabaya hayatanisindikiza, mabaya hayatanisindikiza, mema yatanisindikiza, mazuri yatanisindikiza.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mwezi wa kwanza wa miaka iliyopita sikufanikiwa, sikufaulu, lakini mwezi huu wa kwanza 2024 ni mwezi wa mikufaulu, mwezi wa hatua kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mwezi wa kwanza miaka iliyopita sikufanikiwa, sikufaulu, lakini mwezi huu wa kwanza 2024 mimi kufaulu, mwezi wa hatua kwa jina la Yesu.
Februari ni mwezi wa hatua, mwezi wa mafanikio kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Februari ni mwezi wa hatua, ni mwezi wa mafanikio kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tawala, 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 tawala.
Ee Bwana Yesu, tawala, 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 tawala.
Asubuhi yangu, mchana, asururi, jua kupunga, Jioni, usiku, katika jina la Yesu, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka tarehe 30, kwa jina la Yesu, mpaka kwenye tarehe yote, kwa damu ya Yesu, baraka za Bwana, baraka za Bwana ziambatane na mimi kuanzia tarehe hiyo, tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 29, nami natangaza baraka za Bwana, faida za Bwana.
Asubuhi yangu, mchana, Jioni, usiku, katika jina la Yesu, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka tarehe 30, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, baraka za Bwana, baraka za Bwana ziambatane na mimi kuanzia tarehe hiyo, tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 29, nami natangaza baraka za Bwana, faida za Bwana, faida, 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 faida.
Sema faida, sema faida, sema faida, sema faida. Imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi daima, ili mataifa walete utajiri, faida, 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 faida.
Imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi daima, mataifa walete utajiri, faida, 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 faida.
Kuanzia mwezi wa kwanza ninatangaza faida, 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 faida katika kila kitu, katika kila kitu, katika kila kitu, katika kila kitu nikapate faida mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia mwezi wa kwanza natangaza faida, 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 faida katika kila kitu, katika kila kitu, katika kila kitu, katika kila nikapate faida mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Sema natangaza, sema natangaza.
Natangaza, natangaza 2024 ni mwaka wa historia katika maisha yangu, nami nitasema katika mwaka ule Mungu aliniinua, katika mwaka ule Mungu aliniketisha, katika mwaka ule Mungu aliniongeza.
2024 ni mwaka wa historia katika maisha yangu, nami nitasema katika mwaka ule Mungu aliniinua, katika mwaka ule Mungu aliniketisha, katika mwaka ule Mungu aliniongeza. Hebu anza kutangaza, nami nitatangaza. Tangaza sasa unachotafuta. Ulikuwa unasema kitu gani? Tangaza mwenyewe. Ni mwaka wa historia, ni mwaka wa historia, mwaka wa mabadiliko. Sokoto yama ibakate ya brondekesa yamaseka yabandosha imakabrada kosa yaba luderebosi mandarabakoria imandarabosi kamantoi rimamamamamamosha ya ibakapa imandosa robokorobose kamanda likatoi branda kasoti ribakanda rabosita ya bakoria rikamambusi kamandara bosaya ipata ya bakira bosinda makanda rabosikapa yamamamamosha kamantoi ribanekete ya brandaka epatorobosika ya mandoi imasaka ya bakanda rebosita yamamamamamushikaba reketi ya brundo kosobraya rekata ya barandosha ya lamasekete ibrandokopa lute ya makondo ribosuka ya masumandere bikuri ya basaya lika papa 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 ya kanda lika papa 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 sokoto ya libakira bosita ya bakoria la masakato ya makantelebe ika papa papa sakapa. Walilenga toko ya bakapa, waliokuloga waliloga kwa lugha zao, waliologa waliloga kwa lugha zao. Yawezekana kwenye lugha yoyote waliloga kwa lugha ya Kilatino, waliloga kwa lugha kabisa rikamna ya Kiarabu, wakaloga maisha yako rikamandoso koto ya makara ni makutu ibrana kosupraya lukamandeso kunduli basika Misakatu ya brandakosata ya mama mama masuriaba ekatu ibrandikisa makoto lubakaprodeka santa imamando kutu ya makapredeka ikasokoto ya makata yaba ekaprodiki masundu ya kamato yapa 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 ikanda rikasoko pradeka santa ya makuri ya baseka lukamante ibasokoya rikamdarabosimandaya ya makuri ya basanta. Imeandikwa nenaye kwa lugha, naye anajijenga nafsi yake. Tu katika wakati tunachojenga, tunajenga vitu rohoni kamango ikabranda ya sota imakariebosimanda ya papai kandorosi kamanda lisa tu ya bakapapa. Weka kamera yako kwenye mti na uanze kuomba na wewe. Rikandorobosi kamanta yepo robosi kamanta ya branda kosoto ya baba rekatu ya brande kese rikanda robosata ya baba ikanda robosaka. Haijalishi uliloga kwa lugha ya Kiarabu, haijalishi uliloga kwa lugha ya Kiebrania, haijalishi uliloga kwa lugha yenu, haijalishi uliloga kwa lugha rekato ya baba baba boshaka rikandelebe sekete ribasakato ya bakamanto ya makanda robosikato ya ba luprana kapa pa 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 rapa pa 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 rika pa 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 rika pa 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 rika mato ya makoto ya ba rikato ya bakamantelebe kapa rika soto ya bakapa pa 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 ya makato ya makapata lokoto Ya banando rebo sekete iha rikete ya masokoto rumakamanto ribikamando likasata ya bakamante rekapapapapa shake. Hallelujah. Senderebosha. Nasikia nguvu ya urejesho. Nasikia nguvu ya urejesho. Nasikia nguvu ya urejesho jioni ya leo. Nasikia nguvu ya urejesho jioni ya leo. Nasikia nguvu ya urejesho jioni ya leo. Naisikia hiyo uwezo, nasikia hiyo nguvu. Nausikia uwezo huu. Kerebo saebra. Kebo saebra. Walikuloga kwa lugha gani? Karabo saibra. Yawezekana walitumia kijijini kwenu. Yawezekana walitumia lugha ya kijijini kwenu wakakuloga. Yawezekana walikulani kwa lugha ya kijijini kwenu. Yawezekana ni Kipare, Kihehe. Yawezekana ni kwa lugha ya Kichaga. Yawezekana kabisa ni lugha ya kabila yako mahali ulipotoka. Lakini naona Bwana akikubariki upya. Sondo ribo kuri abasa. Ribo shanta yaba. In Jesus name. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Oh, unaweza. Oh Bwana, unaweza Bwana. Oh, wabariki Bwana, wabariki. Oh, wabariki Bwana, wabariki Bwana. Yesu wainua Bwana, wainua Bwana, wainua. Oh Bwana Yesu wainua Bwana, wainua. Eka mikono yako miwili mbele. Mungu wa neema anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Chochote utakachokifanya kwa mikono yako kitakuwa kimebarikiwa. Kama kuna mtu aliweka mauti katika mikono yako, ninaagiza sasa hivi mikono yako iwake moto na vitu mauti waliweka kwenye mikono yako ianze kuachia sasa hivi katika jina la Yesu. Mauti, kufeli, ukupoza waliokuwa wamekuachilia katika mikono yako, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza na ninasema kuanzia jioni ya leo, huruma za Bwana ziambatane na mikono yako. Mikono ulionayo ni mikono tajiri. Mikono ulionayo ni mikono ya Isaka. Hiyo mikono ulionayo ni mikono ya Isaka. Mikono ulionayo ni mikono ya Isaka inayopanda katika ukame na kuvuna mamia, inayopanda katika njaa na kuvuna mamia, inayopanda katika matatizo lakini inavuna mamia, inayopanda katika mambo magumu lakini inavuna mamia. Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa
Kuanzia sasa katika damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa kwa
Shangilia tena kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Jina la Yesu barikiwe sana. Umejaza kwenye mizani yako leo. Jana ulijaza na leo tena umejaza. Mpaka mwezi wa 12 tuumalize wote, siku 12 utakuwa umejaza kweli kweli katika mizani yako. Kwa wale hawajaja jana wanasema apostle anaongea vitu gani? Ndio hivyo, iwe fumbo kidogo. Hebu mwambie jirani ule ambaye hajaja ule, kama wakina Ima na nani na Dickson. Wana Mefi waangalie, waambie ni mimi nimejaza kwenye mizani, wewe umejaza kwenye nini? Pastor, sasa wewe umejaza kwenye nini? Sisi tumejaza kwenye mizani. Pastor anasema hapana, mimi nimeungana na nyinyi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Wote hapa leo tumejaza kwenye mizani ya Bwana. Kwa hiyo kila maombi yanazidi kupimwa, unazidi kuongeza uzito, uzito, uzito mpaka tunamalizia 12, mwaka wako utakuwa umejaa safi na utaanza hatua nyingine. Kwa sababu nguvu Mungu anayokupa ni ya kushinda nayo katika mwaka huu 2024. Kesho tunaendelea mapema tena, nasimama nafundisha na tunaendelea tena na maombi. Kesho nitafundishwa nywele ya Absalom. Ya jirani yako, nywele ya Absalom ni lango. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kesho nywele ya Absalom. Yaani kesho haya mafundisho ni kwa ajili yako wewe tu. 2024 tunaanza na vitu vipya, neema mpya, maarifa mapya, nguvu mpya, uwezo mpya, mamlaka mapya. Haleluya! Ambia jirani yako kesho ni nywele ya Absalom. No. Usije ukanielewa vibaya kwamba apostle amesema tulete nywele. Hapana, nimesema kesho tunajifunza nywele ya Absalom. Tunajifunza hiyo na utaona Biblia hiyo. Pastor, Biblia hiyo. Kesho tukimaliza tena tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi. Kesho itakuwa ni piu, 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 piu. Unajua hiyo? Kesho lazima upanga utoke. Kesho lazima mwaka mwezi, nani upanga ufanyeje? Kesho watenda kazi kwa utukufu wa Yesu, muwe mmeshiba. Na unapokuja umeujiandaa kweli kweli, yawezekana wewe ikawa ni siku yako umejiandaa kwenda kuwabeba wengine, kumbe umekuja kubebwa wewe. Sema amina vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kesho ni kutoa upanga. Jina la Yesu barikiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Nywele ya nani? Ya Absalom. Jumapili tutakuwa na ibada. Nimefikiria jana, nimeona tutakuwa na ibada ya kwanza ambayo tutaianza vizuri kama muda wetu tunayoanza saa 2 mpaka saa 5:30. Na nikimaliza hapo nitakuwa na lisali 1:30 na watu wote ambao walioajiriwa, waliojadili, wafanyabiashara na watu wote wanayotoa fungu la 10 mahali hapo. Kama unajua unatoa fungu la 10, kuna kitu, nina maombi maalum kwa ajili ya watu hawa, nina maombi maalum kwa ajili ya wafanyabiashara na walioajiriwa, na maombi maalum pia na wale ambao waliotulipia kodi ya pango. Amen. Kwa hiyo kuanzia tukimaliza saa 5:30 tutakuwa hapo, nitakuwa na maombi haya na watu hawa. Na kuomba mwanangu usikose, kama kweli kuna hivi vitu unavifanya, upate baraka ya kwanza nayo nguvu mpya ya mwaka. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo tutaanza pale saa 5:30 mpaka saa 7 na jioni, ila tunaendelea. Ijumaa ijayo tutakuwa na ibada ya shukrani.
Ambayo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa ya Matthew na ndoa ya Esther ndani ya mwaka huu. Kama tunavyokuwaka tunafanya. Kumbuka nilisema ya kwamba niliweka nadhiri kwa Mungu, nikamwambia Mungu, ukiruhusu kila mwaka katika huduma hii ndoa ikifanyika, watu wakiolewa au wakioa, wanangu walio ndani ya huduma hii, tutakushukuru kwa ibada ya shukrani, kusudi uzidi kutuongezea tena ndoa kwa wingi, ili mambo ya kwamba mtoto yule kapewa mimba na nini lisitajwe katika hiyo huduma. Na nina uhakika kwa sababu ilikuwa ni nadhiri tumeweka kwa Bwana, tunahitaji tuitengue, kwa sababu Mungu ametupa ndoa mbili tuliyoibariki ndani ya mwaka huu. Tunahitaji tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo pia, ili Mungu azidishe tena nguvu mwaka ujao, atupe tena ndoa nyingine, ili tuendelee kumshukuru kusudi binti zetu na vijana wetu mabaya yasiwafikie, kwa sababu Mungu atakuwa anawalinda kusudi wasikutane na mabaya, kwa sababu Mungu anajua huyu binti akiolewa, maana yake nitapewa shukrani ibada pale. Kwa hiyo Mungu atakuwa mlinzi wake. Unaona, kitu ambacho nilichofanya ni nadhiri niliyoweka kwa Bwana, ingawa nilikuwa nimeshaisahau, mama yenu kanikumbusha, kaniambia we, kumbuka ulichosema. Namshukuru Mungu sana, kwa sababu kusahau nadhiri ni mtego, ingesababisha watu wa mwaka mwingine mambo yakawa marefu, tukasema tu shetani, kumbe ni Mungu amezuia. Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa hapo. Kwa hiyo baada ya hiyo nitakuwa na maombi na mabinti kwa ajili ya ndoa, nitaomba kwa ajili yao, tutaribu vitu vyote vibaya, vikwazo vibaya. Kwa hiyo wote ambao wanayohitaji kuolewa, wanahitaji kufunga ndoa, kubariki ndoa. Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na maombi, si Ijumaa ya kesho, Ijumaa ya wiki ijayo, ile ya tarehe ngapi? 29 ndio tutakuwa. Kwa hiyo watakuwa pale, wataingia, najua kama tulivyofanya, ingawa hatutakula, lakini hatutakosa kupata hata soda. Hata soda. Mama. Ama mtego unasema kula hapana. Tutakunywa soda. Kreti kama 5 hivi ya soda itakuwa imetutosha. Umesema? Mwamtego unasema? Mashukuru mageni, mambo yameanza. Nani anatupa kreti moja ya soda? Kreti moja shilingi ngapi? Haya, 13, sawa. Kreti moja ya soda.